Ni aje mzee?
Ah, shwari.
Kama kaa, harakati zinaenda.
Kama kawa. Harakati zinaenda hivyo hivyo.
Mambo ni mengi sana mzee wangu unayafanya, kumanage wasanii huku studio na kusubiri na vitu kama hivyo mzee.
Ndio. Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Tutafika kweli kwenye zile target ambazo tumezipanga, kwa sababu vitu ni vingi na vyote vinakuangalia wewe.
Tutafika maana baadhi ya vitu vimeshafika, nashukuru Mwenyezi Mungu, na vingine vitafika tu.
Yeah. Au sio?
Yani hamna kitu kibaya kama kukata tamaa.
Yeah man.
Na binadamu siku zote mwanaume hutaki kuwa na kitu kimoja unakitegemea.
Yeah. Of course.
Ukitegemea kitu kimoja utafeli, ipo siku kitakufelisha, utashindwa kunyenyuka kwa sababu unategemea kimoja.
Yeah. Yeah man.
Yeah.
Bwana, usitegemee kitu kimoja. End of the day utadondoka alafu hujui utegemee nini, ama ukidondoka huko kwenye kitu kimoja kingine kinakulinda. By the way, leo umetuletea mgeni hapa.
Ndio.
Yes, unatutambulishia msanii mpya kwenye Bongo Flava ama piano ama singeli.
Ndio. Ndio.
Tutambulishie msanii mpya alafu tuzungumze naye mawili matatu.
Huyu ni msanii mpya anaitwa Lavit.
Yeah man.
Anatokea kwenye kikundi kinaitwa Masukuma. Japo hicho kikundi bado hatujakiintroduce rasmi. Hivi karibuni tutakuja tena hapa, kuna kikundi kabisa tutakuja tutakitambulisha kwenu, lakini huyu ni mmoja ya watu ambao wapo katika hicho kikundi.
Yeah man. Okay.
Anaitwa Lavit, anafanya Bongo Flava, anafanya mziki mzuri kwa sababu mimi unajua napokuwa nimeamua kumsupport mtu na support kitu ambacho najua baadaye kitakuja kuwa biashara.
Yeah.
Mimi nafanya biashara ya mziki.
Au sio?
Sifanyi kitu ili mradi tu nimfurahishe mtu.
Okay.
Nafanya kitu ambacho najua baadaye kitaleta manufaa.
Sawa, umesema unafanya biashara ya muziki before tuja step up kwa brother pale.
Ndio.
Au imekulipa kwa kiasi gani toka pale ambapo umeanza kuifanya mpaka saa hii?
Biashara ya mziki kwanza inanilipa, sina kazi nyingine tofauti na mziki. Ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha familia yangu, nalipa kodi, sijui maisha ya kwanza, afu imenikutanisha na watu wengi.
Yeah man. Okay.
Umeona, inasababisha baadhi ya vitu ambavyo ningevipata kwa kutumia pesa na vipata kirahisi.
Yeah. Connection.
Yeah, connection.
Aina noma, huyo hapo ni King Fenya, au sio? By the way ni manager wa Lavit, au sio? Msanii mpya kwenye industry ya Bongo Flava kutokea ndani ya Rock City Mwanza. Ni aje mzee baba?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kaa, au sio?
Tunamshukuru Mungu. Ndio.
Tumeshajipata au bado bado?
Da, kifupi inaonekana tumeshajipata. Tumejipata.
Tushaanza kuingiza shiri. Maana mtu akisema tushajipata, tushaanza kupiga mkwanja kupitia muziki ambao tunaufanya, si ndio maana yake?
Tuna maana moja kwamba kujipata, kama leo nimekutana na wewe, nimejipata pia.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni vigumu kukutana na wewe na wengine.
Au sio? Yeah.
Lakini leo nimeitwa kama msanii, ujue.
Yeah man.
Kwa hiyo nimejipata.
Of course. King Fenya anafanya muziki kama biashara. Of course kuna washikaji wengi ambao wanaimba ndani ya Mwanza, wanafanya pia muziki, lakini yeye akakuona wewe. Kwa nini wewe?
Mimi naamini kuna kitu kakiona ndani yangu. Kwa sababu ninajua ndio maana akaniona.
Au sio? Unajua tuna ngoma ngapi ambazo zimetoka chini ya King Fenya?
Da, kwa King Fenya nadhani hii itakuwa ni ya kwanza. Kuna nyingine tuliachia lakini ile haikwenda, ila nilikuwa sijawa official.
Yeah, okay.
Ila kwa sasa ni official. Yaani tumeachia ngoma moja.
Ngoma inaitwaje hiyo?
Inaitwa Kanikomoa.
Kanikomoa. Nani kakukomoa mzee baba? Nani kakukomoa huyo mpaka ukaona ngoja mimi niseme na Watanzania?
Yaani ukweli uko hivi. Aliyenikomoa bwana ni mtoto wa kike akiwa na mtu wake wa karibu, si unajua?
Ah.
Mapenzi waga anaumiza, najua unafahamu.
Of course.
Kwa hiyo kikweli mimi alinikomoa tu kwa sababu unapokuwa na mtoto wa kike afu akafukuziwa na mwingine afu kisha akachukuliwa na mwingine, waga unaumia, unakuwa umekomolewa kiasi fulani.
Ah. Kwa hiyo story kwenye hii track ya Amenikomoa, si ndio hivyo? Inazungumza kwamba wewe ulikuwa na pisi yako, alafu baadaye mwana akaja akatia ndoano yake akamchukua samaki wako akaondoka naye.
Yep.
Sasa nani kakukomoa, ni mwana au manzi?
Amini ni mwana ndo kanikomoa kwa sababu yeye hakuwa na vyanzo.
Ah, kumbe ni mwana. Maokoto alikuwa ni mengi. Tunaishi nao pia washikaji zetu hawa, unajua ni vitu ambavyo vinatokea mtaani, au sio bana? Tuitambulishe track, tuimbe kidogo, au sio? Tuipige kidogo akapela, tuitambulishe track alafu tuje Na story mbili tatu niwapishe pia washikaji. So for the first time, ladies and gentlemen, tunaenda kuitambulisha brand new track kutokea kwa Love It. Track inaitwa Amenikomoa, au sio? Kwa mara ya kwanza tunaipress play kupitia VOT Media. So brother, tunaenda kuimba kidogo. Are you ready?
Hamna noma.
Twenzetu mzee. Let's go.
Kama kweli umekwenda, nitapata mwingine.
Aha. Si ndio?
Kama kweli umempenda, so fungu langu kwingine.
Aha. Chii.
Umenumiza moyo, sija kuchoka bado.
Hatuja kuchoka.
Umenipiga keyo, eti sina mchongo kwako.
Oh oh.
Alitoswa Birigeti sembuse mimi. Moyo tulia, kakukinai, jitahidi utazoea.
Si ndio? Yeah man.
Umeni time, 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 ila sawa moyo wangu utazoea.
Au sio?
Umeni time, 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 siamini kama biashara imeishia hapa.
Time, time. Au sio?
Umeni time, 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 yani tamu ulonipa naye unampa pia.
Time, time. Chii.
Umeni time, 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 nikifikiria hapo tunajinywea bia.
Yeah. Ebwana, hiyo hapo ni ngoma au sio mpya kabisa kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Mwenetu anaitwa Love It, track inaitwa Amenikomoa, au sio bana? Yes, umeisikiliza pia Laza. Wewe pia unaweza ukatuambia kwenye comment ni kweli yaliyomo yamo. Ni kweli Fenya amezungumza kwamba ameona kitu ndani yake. We vipi, umeona? Tuambie kwenye comment, au sio? Mwenetu kakutime na vitu kama hivyo, nanielewa vizuri eh? Of course ni story fulani ambazo ziko mtaani. Ni story yako mwenyewe ume experience ama uliisikiliza kwa mtu fulani ukaona ngoja nicholee track?
Ndio. Robo yapo kwangu. Afu kuna mengine yapo kwa watu.
Nani huyo aliondoka na mtu wako?
Sio mahusiano ndugu yangu, hatuwezi kuongea, tunaweka tu huko kando kwa sababu tunaachana nayo kwa sababu tunajikumbusha yale afu tushasahau kidogo.
Okay. Sawa. Wewe ni msanii kioo cha jamii pia.
Ndio.
Unadhani washikaji kama hawa ambao wanaona kabisa kwamba bwana Sniper ana pisi yake alafu anakuja anamtongoza pisi yangu, au sio bana, alafu anapeperuka naye. Hawa ni washikaji wa aina gani kwako wewe?
Kwanza sio poa. Sio poa. Unapoona mtu kashafanya kitu na mtu, jua katengeneza, unajua cycle, ni kaduara fulani kwamba mimi hapa ndio nitafia.
Yeah.
Sasa ukienda ukavuruga, unakuwa umemvuruga mwana. Kwa hiyo inakuwa sio poa.
Au sio? Anaweza pia
Alafu kitu kingine mimi nataka nichangie hapo. Umeshaelewa? Ukiona mshikaji wako kaja akachukua mpenzi wako, asilimia kubwa waga tunadisi, tunawajaji sana washikaji, ila tujaji wanawake.
Ehe.
Mwanamke ndo anakuwa na tatizo.
Okay.
Sio mshikaji. Yaani kabisa unajua kabisa wewe una mahusiano na mtu, unamkubali mtu mwingine. Bora umwambie tu bana, wewe kiukweli haukizi vitu vyangu unavyovihitaji, pite pembeni nichukue.
Si ndio?
Lakini mimi eti mshikaji akaja akatembea na mtu wangu, mimi siwezi kumlaumu sana mshikaji.
Au vipi?
Namlaumu mwanamke.
Mwanamke.
Mwanamke anajua kabisa niko kwenye mahusiano na huyu ni mshikaji wako, kwa nini akubali kutoka na yule?
Yeah. Okay.
Na siku zote sijui umeshaelewa, mwanamke ndo kwenye mahusiano, mwanamke ndo mwenye maamuzi kwamba niende au nisiende, hata kama katongozwa.
Au sio?
Kiukweli mimi naamini ukiwa na mwanamke mzuri hawezi kuacha kutongozwa tu. Kutongozwa lazima kutani hapo.
Hata kama akaolewa, ni vitu ambavyo vipo unajua.
Vipo sasa ni yeye kujua na viepukaje.
Au sio?
Sijui umesha, hata mimi mwenyewe naweza kashangaa nimekutana na demo wa mshikaji wangu. Pili mimi mwenyewe kashangaa nikaenda kumtongoza.
Oh, dedication iko kwa meneja nini?
Sijui umesha. Kwa hiyo ni akili ya mwanamke.
Okay, haina noma. Watu wengi ambao wanakuja kwenye music for the first time, tumekuwa tukiona EP kibao, lakini wewe umemleta Love It na single. Kwa nini iko hivyo?
Yaani kwanza tunaangalia target ya muziki.
Okay.
Unaweza ukaachia EP afu zote zisifanye chochote. Na kitu kinachokuja kuoa kinawasumbua watu, unaachia EP na nyimbo 4.
Yeah.
Huwezi kuzipromote zote kwa wakati mmoja. Sijui umeshaelewa.
Sure.
Hiyo itakuia ugumu.
Okay.
Huwezi kwenda media unapeleka nyimbo 4 wakati kila siku watu wanaleta nyimbo mpya.
Yeah, man.
Sijui umeshaelewa. Lazima utafute moja uiachie ndo uipe time kwanza, hiyo ndo vitu vingine vinafuata.
Yeah. Au sio? Nakubali.
Ndio.
Nakubali sana. Chupa linatoka lini la hii kazi?
Chupa muda wowote linatoka. Uzuri tunashukuru mapokeo ya hii nyimbo yamekuwa makubwa.
Okay.
Tunapata interview media tofauti tofauti.
Nakubali.
Tumeamua kufanya promotion ya mtaa, watu wamepokea vizuri. Kwa muda wowote tu video inakuja.
Nakubali. Okay.
Kuna swali moja ambalo kila mtu yoyote ambaye anafanya entertainment kutokea Mwanza lazima nimuulize.
Yeah.
Au Mwanza inalalamikiwa kwamba kama entertainment iko imedrop kiasi fulani. Unafanya entertainment umekaa kwenye game muda mrefu sana na vitu kama hivyo. Nini shida?
Shida kwanza, asilimia kubwa tunaofanya sanaa Mwanza bado hatujajitambua.
Okay.
Yaani tunafanya sanaa ili mradi tu mimi nionekane sehemu. Ila kwanza kaa ukijua manager wa kwanza wa msanii ni wewe mwenyewe. Sijui umeshaelewa.
Okay.
Wewe usipoweza kumanage sanaa yako vizuri, hamna mtu atakayekuja kumanage sanaa yako vizuri. Wewe unategemea sanaa unataka uikuze, mtu anakuja kukumanage. Aanze kukumanage, umempelekea track mtu akumanage. Si ndio umeshaelewa?
Yeah.
Watu wamekalili kwamba kumanage track. Msanii unapo manage kwanza itakuwa angalia muonekano wa msanii, kakaa kisanii, sijui mazingira ya msanii yanalizisha mtu akija kumuona kwamba huyu ni msanii, sijui umeshaelewa.
Okay.
Na ndo yani ukiweza kuvimudu hivyo vyote kama msanii, unajua msanii mmoja ndo anakuza sanaa, sijui umeshaelewa.
Yeah, sure.
Sasa Mwanza wana manage track ila hata mionekano hawajui kuimanage. Sijui, na hiyo ndio inaangusha sana sanaa ya Mwanza kwa upande wa wasanii. Upande mwingine wa shilingi, umeshaelewa mpaka hapo.
Yeah.
Wasanii wa Mwanza wameshakalili mziki fulani ila hawajui kwenda na soko la mziki linafaa.
Okay.
Sasa sijajua labda kwa sababu labda wasanii wengi wa Mwanza hawajajua kwamba mziki ni biashara. Mimi hapa nafanya biashara ya mziki kwa sababu mimi nimeshaanza kuingiza hela kwenye platform za mziki, nauza na nili.
Okay.
Sijui ndio maana naona niko serious sana na hizo kazi.
Nakubali.
Umeshaelewa mpaka hapo.
Yeah, man.
Kwa hiyo cha msingi msanii akishajua kwamba mziki ni biashara, na yeye inabidi ajiweke kibiashara. Sijui umeshaelewa.
Yeah.
Upande mwingine nakuja kwenye media. Media za Mwanza asilimia kubwa nyingi. Unaona sasa hivi mziki unao trend ni mapiano.
Tuchane baba.
Mziki unao trend ni mapiano. Yaani usipopeleka mapiano media, unaweza ukashangaa unaipeleka nyimbo inachezwa sasa hivi, ukiondoka tu haipati tena airtime.
Okay.
Sasa sijajua hapo huwa ni media au ukaribu wa wasanii na media. Na hilo inaweza kuwa ni tatizo kati ya msanii na media, unaweza kuwa labda hawana ukaribu.
Okay.
Sijui umeshaelewa mpaka hapo.
Yeah, man.
Yeah, mimi nashukuru Mungu huwa niko karibu sana na media. Ndio maana nikiachia kitu changu aga ni vyepesi watu kunipokea na nakaa nao vizuri.
Au sio?
Yeah.
Okay, haina noma. Mzee baba, watu wakihitaji kukupata, anakupataje kwenye platform zako?
Unakuja YouTube unaandika Lavit TZ, Facebook Lavit TZ, Instagram Lavit TZ, sema ni kote tu Lavit TZ.
Okay. Au sio? Okay, haina noma bwana, unaweza pia ukamchekecha mshikaji wetu, au sio? Anaitwa Lavit TZ kwenye platform zake YouTube, Facebook, Instagram na maeneo yote ambayo msanii anapatikana, anaitwa Lavit, au sio? Amedondosha ngoma yake mpya. By the way, kama Fenya kaipitisha sisi ni kina nani, au sio? Bwana, tuipokee track hiyo hapo au vipi? Tumpeleke pia mwanetu mjini. Bwana, big time. Mimi niwashukuru sana kwa wakati wenu, asante sana kwa kuja, au sio?
Asante sana.